يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. يا عباد الله جدوا، رب داع لا يرد. لا يقوم الآن إلا من له عزم وجد. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. أنا كلما ناديت يا رب جاءني العزم من الله. كلما ناديت يا رب.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila Wanawake katika Al-Qur'an Karim na darsi ya leo Malikat Saba Bilqis. Leo tutazungumzia mwanamke tofauti, mwanamke katika yani shakhsia yake min a'zam ash-shakhsiyat اللي Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja katika Al-Qur'an Karim. Yeye kabla kila kitu, yeye huyu mwanamke katika wanawake wanizaliwa katika ufalme, na yeye mwenyewe mfalme. Bilqis alikuwa ana mfalme wa Saba, mwanamke wa kwanza kachukua Saba, ikawa yeye ndo anaihukumu Saba, na Saba iko katika Yemen. Jina lake wanasema Bilqis bintu Sharhabil. Anarudi asli yake ila Yu'rab ibn Qahtan, na yeye katika watu wale Usqrati, na anayo kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia, anayo jeshi, anayo uda, anayo atad, kila kitu, ufalme Allah kampa kila kitu. Alikuwa anasoma, anajua kuandika na kusoma. Alikuwa mfalme Yamania Himria. Babake alikuwa mfalme na yeye karithi ufalme kwa babake, na alivyoshika ufalme katika Yemen alikuwa yuko mmoja anataka kuchukua ufalme, na yeye alikuwa mbaya fasid, anaitwa Amru ibn Abraha. Fa yeye kwa akili yake na hikma yake kaweza kumshinda huyu Amr ibn Abraha. Katika time yake Yemen inaishi katika maendeleo na hadhara na neema na salam na hamna ugomvi yoyote, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ana akili sana na ana hikma na shakhsia yake ilikuwa shakhsia yani ya ufalme na ya hukum. Sisi tunazungumzia katika ile time, na mpaka hivi leo mwanamke hana qima. Subhanallah, we takhayal mwanamke hana qima, kisha katika ile time walikuwa wanawacha wanawake hawaandiki, hawasomi, hawana qima yoyote, na huyu awe katika ile time yeye mfalme, vipi atakuwa hii shakhsia? Na alikuwa anajua kuandika na kusoma na ilmu. Fa lakin maa alasaf, subhanallah, alikuwa yeye na watu wake wanaabudu jua min dunillah. Subhanallah. Na katika ile ile time alikuwa kuna mfalme adhim Sayyidina Suleiman alayhi salam. Bilqis alikuwa yuko Yemen na Sayyidina Suleiman alikuwa yuko Sham na Al-Quds. Sayyidina Suleiman alayhi salam, Allah kampa ufalme na kampa unubua au nabii. Na yeye Sayyidina Suleiman alayhi salam kamwomba Rabbil Alamin, kasema qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Subhanallah, kamwomba Allah subhanahu wa ta'ala inu amghufirie na ampe ufalme hamna mtu kaupata baada yake. Subhanallah. Kisha kamuomba kwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Wahhab.
Niliona mimi katika Qur'an Karim, ukimwomba Rabbil Alamin kwa vitu vyote vile mustahil viwe, naona al-anbiya walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake Al-Wahhab. Muombe Rabbil Alamin kama una haja yako, una dhiki, unataka Allah akufarijie, muombe kwa jina lake Al-Wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala kastajib kwa Sayyidina Suleiman alayhi salam, na kampa ufalme na kampa unabii. Sayyidina Suleiman katika ufalme wake ilikuwa hamna mtu ana ufalme kama ule. Ufalme wake alikuwa anaweza kuzungumza na ndege. Babake alikuwa anafahamu lugha ya ndege, lakini yeye alikuwa anazungumza na ndege. Kisha subhanallah, na hawa ndege walikuwa wanafanya kazi zao katika jeshi ya Sayyidina Suleiman, inu walikuwa wanamletea habari za zile jeshi za wadui na wanamwambia hii jeshi ni kaa namba yake hivi, na habari zote wanamletea. Na pia hawa ndege walikuwa wengine wanamtafutia maji. Kuna maji chini ya ardhi, ndege walikuwa wanajua asa alhudhud. Huyu alhudhud ndege anaitwa hopoi au alhudhud kwa Kiarabu. Yeye alikuwa na Allah kampa anajua pahali za maji. Subhanallah. Pia ilikuwa upepo, Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia Sayyidina Suleiman upepo uko kwa amri yake. Anataka kuenda leo, upepo unamchukua unampeleka pahali pote, anatoka. Mfalme mkubwa sana, ana ufalme adhim, hamna mtu kapata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran Karim, wahushira lisulaimana junudahu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Jeshi ya Sayyidina Suleiman iko bani Adam na iko majini na iko ndege, subhanallah, na wanyama, jeshi adhim. Hamna mtu kapewa kama Sayyidina Suleiman alayhi salam, maa innu kapewa ufalme huu mkubwa na jeshi kubwa na ufalme na kila kitu iko tahti ya amri yake, lakini alikuwa hamna mtu anashukuru kama yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema an Sayyidina Suleiman, ni'mal abd innahu awwab. Ni'mal abd innahu awwab, yani anashukuru sana na mutawadhi, ajioni, maana Allah subhanahu wa ta'ala kampa ufalme mkubwa sana. Katika siku moja Sayyidina Suleiman katoa kama amri inu atakuja ataiona jeshi yake. Kaanza aone jeshi yake katika wale bani Adam, akakaa na wale wakubwa wa jeshi akazungumza nao na wale wadogo wote kakaa nao kawapa amri zake. Kidogo alivyomaliza na bani Adam, kaenda kapita katika jeshi yake ya wajin, majini, na akatoa amri zake. Alivyomaliza katika jeshi ya jin, kaenda kwa wanyama akawauliza kuhusu hali zao, wanakula, wanahitajia chochote. Alivyomaliza katika wanyama, akaenda akaona ndege. Subhanallah, na yeye anaona ndege akajua kama alhudhud, huyu ndege anaitwa alhudhud, hayuko katika wale. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran Karim, watafaqada at-tayr faqala ma li la ara alhudhud, kaona kama alhudhud hayuko, am kana min alghaibin. Sayyidina Suleiman kaghadhab ghadhab, kwa sababu yuko wapi huyu hudhud, kwa nini hayuko? Na yeye akasema nini? La uadhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyannani bisultanin mubin. Yani ntamadhib adhab kubwa sana, au ntamchinja, au alete kitu gani kinimwacha asiwe yuko, anijulishe, yani anaambie, yani anaambie kama sababu hayuko, anipe sababu kubwa sana nimsamehe. Sayyidina Suleiman alikuwa mfalme na alikuwa nabii na alikuwa yeye ndo anahukumu, qadhi. Ndio hivi kasema, Au la yatiyanni bisultanin mubin, yani aniletee sababu kwa nini hayuko, na hiyo sababu ni ukubali. Kwa sababu ndo hivi yeye alikuwa anahukumu katika adl, lakini anahukumu katika adl pia na hazm, yani hana mchezo, anapenda kila kitu kiwe sawa sawa. Kidogo yani kwa muda sio mrefu sana, kaja alhudhud, huyu ndege. Allah subhanahu wa ta'ala anasema famakatha ghaira ba'id, yani kaja na kaja, sio wanaogopa, sio dhalili, la, kaja na yeye ndege mdogo anayo, yani anajua atasema nini, wala hana uoga na ana shakhsia yake, wala haogopi. Alhudhud akamwambia Sayyidina Suleiman, ahattu bima lam tuhit bih, yani mimi najua kitu wewe haukijui. Yani mimi Allah kanipa ilm na wewe hujapewa hii ilm, hauijui. Maa annu mimi ndege mdogo na wewe mfalme mkubwa, na Allah kakupa kila kitu chini ya amri yako, majini, upepo, wanyama, ndege, lakini mimi najua ilmu, wewe hauna ile ilmu. Subhanallah. Kisha kama ahatu bima lam tuhit bih, yani najua nayo ilmu, wewe hauna. Wajituka min sabain binabain yaqin, yani mimi nakuja kutoka Saba al-Yaman kwa habari haina uongo. Naba katika lugha ya Kiarabu yani habari adhim, ina faida. Subhanallah, akamalizia maneno yake huyu al-Hudhud na hii ayat katika surati An-Naml, akasema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, mimi naona mwanamke mfalme, tamlikuhum walaha arshun adhim, anayo arsh, yani kiti cha ufalme ile anakaa kikubwa, adhim, kama kiti chako ya Suleiman, na labda iwe kubwa kushinda kiti chako. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anataka kumfundisha Sayyidina Suleiman asipate kibar. Unajua mtu akiwa na ufalme, anayo kila kitu, anaweza katika moyo wake ukaingia kibar, anaweza katika akapata kujiona nafsi yake. Subhanallah. Ndio hivi bani Adam akiwa na ufalme au ana utajiri au anayo yani mali, lazima anahitajia baada muda na muda akumbushwe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumkumbusha Sayyidina Suleiman na ampe darsi kwa huyu al-Hudhud. Darsi ya kwanza, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, yani kama wewe una ilmu, yuko mtu juu yako ana ilmu zaidi ya ilmu yako. Ndio hii ahatu bima lam tuhit bih. Subhanallah, yani atawadhu, ujishushe, usijione lillah azza wa jal. Na tawadhu, kujishusha katika ilmu, na hii ndo ulama wanakuwa hivi katika tabia ya ulama, na kushukuru kwa neema ya ilmi, na Allah kakupa ilmu, katika tabia ya watu mataqi, na kutaka zaidi kwa wale watu, tabia ya watu wapenzi. Na yule mtu ana akili zake daiman anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anasema waqul rabbi zidni ilma. Hiyo darsi ya kwanza. Darsi ya pili, inno ya Suleiman, wewe sio peke yako unayo ufalme, na sio peke yako katika hii dunia, wewe mfalme na unayo kiti cha ufalme, na wewe mwanaume, bal yuko mwanamke katika hii dunia anayo ufalme na anayo kile kiti cha ufalme kikubwa, maa annu yeye mwanamke na kapata anacho kila kitu anataka. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa utiyat min kulli shay, yani anacho kila kitu huyu mwanamke, walaha arshun adhim. Kwa hiyo ya Suleiman, usifanye ufahari kwa kiti chako na ufalme wako wala ilmu yako wala utajiri wako wala sultan wako, lakini katika hii dunia wako watu wanayo labda kushinda wewe.
Hakimu huyu Hudhud. Kisha akamalizia akasema, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nampata yeye na familia na watu wake wanasujudu jua. Subhanallah, yeye anaona ajabu huyu Hudhud, mutaajib, subhanallah, anaona ajabu kikubwa, vipi wanasujudu kwa jua? Na jua Allah subhanahu wa ta'ala kaiumba wao na jua vipi? Kisha akasema huyu Hudhud, ona hikma yake, akamalizia maneno yake akasema kama sababu wasujudu kwa jua na kuabudu jua, kwa sababu shetani ndo kawachezea katika akili zao na akawaonesha kama amali yao nzuri, na akawacha wasione hidaya ila Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akawa na ajabu huyu Hudhud, akasema hawa watu badala kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard. Al-khab'a yani kila kitu kinifichwa katika samaa na katika al-ard. Akasema Ali ibn Talha na Ibn Abbas, yani kila kitu kinafichwa hakionekani. Na akasema Said ibn Musayyib al-khab'a maji, na wakasema al-khab'a ndo riziki. Subhanallah, mvua na maji, na mvua katika samaa na majani na miti katika al-ard. Na hii ndo inaonyesha, ndo hiyo tafsiri yake al-khab'a, kwa sababu huyu Hudhud yeye Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia anajua wapi pahali za maji chini ya ardhi au pahali popote anajua kama hapa kuna maji. Kisha huyu Alhudhud akamalizia na yeye anastaajabu, anaona ajabu vipi watu wanasujudia ghaira Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhab'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia haya maneno ya Alhudhud na huyu ndege Allah kajalia fi surati An-Naml iwe sajda, ikitukisoma hii aya wote tunasujudu. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, huyu Hudhud oneni vipi hakim anatupa mafundisho. Subhanallah. Ya kwanza ino hawa watu hamna mtu kawachezea katika akili zao kama shetani. Na wewe uko wapi ya Suleiman? Wewe nabii, wewe nabii, na wewe mafrudh utafute watu kama hawa wafundishe dini na wafundishe alhaq. Na mafundisho ya pili, subhanallah, shetani daima anakuwa kila kitu kibaya bani Adam anakifanya na kila fasadi katika hii ardhi, yeye ndo adui, ndo mafrudh sisi tumchukue huyu shetani adui. Mafundisho ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye anajua kila ilmu ya ghaib, anajua kila kitu kinificha, alkhab'a. Subhanallah, la Hudhud wala Suleiman wala mtu yoyote anajua. Kwa hiyo lazima tujishushe kwa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na tujishushe kwake, tutawadha kwake subhanahu, kwa sababu sisi wote abd kwa abidillah azza wa jalla. Mafundisho ya nne, tazameni huyu Alhudhud, subhanallah, anajua inna almafrud hamna mtu duniani wala mnyama wala mtu yote wala jin wala ins ama aabudu illa mwabudu rabbil alamin. Watu wote mafrud, majini, mains, wanyama, tumwabudu nani? Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyotaja mwanzoni kiti cha Bilqis, arsh, yani kiti chake kile anakaa ufalme, akasema walaha arshun adhim, kataka kumfundisha Suleiman na Bilqis na kila mfalme inno viti vyao vinaondoka katika arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi akasema Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allahu akbar, ana hikma, ana akili, subhanallah, walillahi fi khalqihi shuun. Huyu ndo Alhudhud.
Suleiman alayhi salam alivyosikia maneno ya huyu Hudhud akamwambia, sanandhur asadaqt am kunta min alkadhibin, tutaona, tutafanya uhakika na tutatizama hal wewe unasema ukweli au unadanganya. Daiman ukiwa na watu chukua daiman husn ya nia, weka nia inno hawa watu wana nia nzuri. Ona Sayyidina Suleiman kasema asadaqt, yani hal unasema ukweli, ya kwanza nia nzuri. Na pia mtu yote anakuletea habari yoyote, mtoto wako, mme wako, ndugu yako, rafiki yako, lazima mpenzi wako, lazima kwanza utahaqaq, uone huyu mtu anasema ukweli kabla hujaenda ukapigana na watu, ukawadhulumu watu, ukafanya mashakil na watu. Watu sasa mtu anampelekea tu fitna, anampelekea maneno hayana maana, anamdondoshea watu, watu wanaenda wanasadiki. Unakuwa wewe unaishi na watu miaka 20, miaka 30. Subhanallah, anakuja mtu anaingia beni yenu anaharibu, na yule mtu anasadiki bila kuona, bila kuuliza, bila kukuita, bila hata kutizama. Ona huyu Hudhud ana akili kushinda bani Adam, subhanallah. Yani Sayyidina Suleiman kamwambia huyu Hudhud, tutatizama kama maneno yako kweli au sio kweli, yani tutahakikisha. Ndio lazima uhakikishe habari yoyote kabla hujamdhulumu mtu, kabla hujaweka nia mbaya, kabla hujamfanyia mtu ukhabithi au ukamfanyia mtu ubaya na ukamwekea chuki na uadui, na huyu mtu aje kufanyia kitu. Lazima kwanza utizame hal haya maneno anayasema kweli au sio kweli. Tunajifundisha kwa Sayyidina Suleiman na Al-Hudhud. Akamwambia nenda kwa hii barua, wampe hii barua huyu mfalme Bilqis. Na hapo inaisha story ya Al-Hudhud ya huyu ndege katika hii khalas inaisha hapa. Subhanallah, akaenda akaruka paka Yemen paka Saba, akaitupa ile barua Bilqis mfalme wa Saba, kaichukua ile barua akaisoma na kaona ajabu sana. Kwanza kaona ajabu, ile barua imeandikwa kwa adabu na heshima sana, na akajua ye mtoto wa mfalme na kaleleka kwa ufalme, akajua hii barua haiji ila kwa mfalme na haiji ila kwa nabii, kwa sababu maneno moja bas, subhanallah, imeandikwa jumla moja, jumla moja tu. Na hii jumla moja yani hamna marefu, hamna maneno mengi, inayo amri na kukataza. Kwanza, alla ta'lu alai, msijione juu yangu, watuni muslimin, na njooni kwangu na nyinyi mniingia katika Islam. Subhanallah, alla ta'lu alai ina ukisoma kwa lugha al-Arabia unajua kama anakuhadid, anakuambia kama hujasikia maneno nitakuonesha, anakufahamu yani neno ona moja, neno moja, alla ta'lu alai, khalas, usijione kwangu, unafahamu kama inayo. Na watuni muslimin ina amri, hii amr yani uje inayo hidaya, na ukija we Muislamu tutakukirimu na tutakuweka vizuri. Na yeye mfalme na mwanamke huyu alikuwa na akili ya ajabu, tutaona vipi ana akili na hikma. Fa akaona mi siwezi kuwa peke yangu na hii barua kaiita yeye mwenyewe Karim, subhanallah. Akawaita wale wakubwa wakubwa katika mawaziri wake na watu wakubwa wakubwa katika nchi, akawaambia nitakusomeni barua ina adabu, barua inayo maneno yani mazuri. Na akawaambia kama nyinyi, akawasifu watu wake na akawaambia mi siwezi kufanya chochote bila kukuchukua shauri yenu, na siwezi kwenda au kufanya chochote bila kuomba mashura na bila kwa kuuliza kukuulizeni, yani nichukue shura. Na hii anatufundisha usifanye chochote katika family au chochote Katika kitu na kuhusu nyumbani kwako na familia yako bila kuwauliza watu wana ilmu, hasa kama kitu kikubwa ya inayo mustakbal au katika kitu ya future. Alivyowasifu na akasema na akasifu ile barua, shuf hikma yake, kaisifu ile barua akasema ulqiya ilayya kitabun karim. Allahu akbar. Akasema napata mimi kitab, barua karim. Kaisifu kaisema karim. Kwa nini kaisifu karim? Wanasema kwa sababu yeye alikuwa anajua nani Suleiman. Kisha wanasema la, kwa sababu ilikuwa inayo jina ya Rabbil Alamin katika hii kitab. Na wakasema kwa hii barua Jalil inakuja kwa mtu adhim. Subhanallah. Allah, ona maneno yake, qalat ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karim. Anawasomea barua sasa, kawambia kama ni jia barua karim, na akid kashangaa alivyomwona Hudhud ndo yeye anaileta hii barua. Kisha akamaliza kuisoma akasema, kaisifu ile barua kama karim, innahu min Suleiman, kutoka Suleiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, alla ta'lu alai, msijione, watuni muslimin, na njoni na nyinyi muslimin. Subhanallah. Kisha akawaambia wale watu wake, qalat ya ayuha almalau uftuni fi amri, nipeni fatwa katika maudhui hii, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, siwezi kufanya chochote mpaka muwe na mjue nitafanya nini. Subhanallah. Wanasema Sayyidina Suleiman kaanza jina lake kabla jina ya Bismillahir Rahmanir Rahim kwa sababu kaogopa ino huyu mwanamke, kwa sababu yeye kafiri huyu mwanamke hamjui Rabbil Alamin, au atukane au aikate au itoke maneno sio sawa sawa, iwe aitukane kitu cha kwanza jina ya Rabbil Alamin. Kwa hiyo kaanza yeye kwa jina lake innahu min Suleiman, kwa sababu isi iwe wiqaya, ikinge jina ya Rabbil Alamin. Na wanasema innu barua ilikuwa kama hivi: min Abdillahi Suleiman ibnu Daud ila Bilqis malikatu Saba, bismillahir rahmanir rahim, assalamu ala man ittaba'a alhuda, amma ba'd fala ta'lu alai, msijioni, watuni muslimin, na mje kwangu na nyinyi muslimin. Sasa akaanza kuwauliza watu wake, tutafanya nini? Wao wale watu wake wakawa akili zao sio hivyo, wanajiona, wakawambia sisi tuna nguvu na tunaweza kuenda tukapigana naye, lakini yeye alikuwa hapendi vita, anajua maana ya vita, na alikuwa yeye ana akili na hikma na anajua nani Suleiman, nani ana ufalme wa Suleiman. Akawambia, walivyomwambia kama sisi tuna nguvu tutapigana naye, wewe tupe amri. Yeye akawajibu akawambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wakiingia katika vita wataiharibu mji yote, waja'alu a'izzata ahliha dhilla wakadhalika yafalun. Anasema wanajalia wale watu aziz, wale wafalme wanawajalia madhalili. Taban yeye anajikusudia nafsi yake, mtu kwanza, yeye mwanamke kwanza, akitekwa mtu kwanza atatekwa yeye. Yeye ndo alikuwa anafahamu. Wakamwambia wewe tizama, wal amru ilaiki fandhuri madha ta'murin, wewe sema kitu gani unataka, sisi tutafanya. Unataka vita, tutaenda katika vita. Unataka kitu kingine, tuambie. Bilqis alikuwa hataki vita, anamjua Suleiman na nguvu yake. Yeye alikuwa anataka upatano na salam, hataki kabisa vita. Akasema subhanallah, wanasema vipi huyu mwanamke alikuwa na akili hata katika ukafiri wake ana akili na katika Islamu yake ana akili. Qatada akasema haya maneno, wakasema yeye akaona bora apeleke zawadi, kwa sababu zawadi zinadondoka katika nafsi, inakuacha mtu unapoa ukipata zawadi kwa mtu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas wanasema kaona apeleke zawadi Na akasema kama huyu kakubali zawadi, yeye mfalme, anakusudia Sayyidina Suleiman, na kama kakataa, yeye nabii. Fa akaona nitapeleka mimi mazawadi ya ghali na vitu na qima, na kwa sababu pia zawadi inawacha katika nafsi, inaondoka kama kuna uadui wowote, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakubali zawadi. Fa akaona bora nikipeleka zawadi nitajua ukweli wa huyu mfalme anataka kitu gani kwetu. Fa akaenda akapeleka mazawadi kubwa kubwa nzuri, wakafika kwa Sayyidina Suleiman. Sayyidina Suleiman alivyoona zawadi kahamaki, akamwambia rudieni na mazawadi yenu. Kafahamu kama huyu mwanamke ana akili, anataka kumpima. Akamwambia mistaki hizi zawadi zenu, rudi na mazawadi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala kanipa bora na vitu na ufalme na nayo kushinda haya mazawadi yenu, ondokeni na nitakuja mimi na jeshi yangu, haina mwanzo haina mwisho, na mtakuwa wadogo madhalili nyinyi. Taban Bilqis anajua kama yana akili hawezi kuingia vita. Ya Sayyidina Suleiman anayo jeshi kubwa, jeshi ya jini, jeshi ya watu, jeshi ya wanyama. Wapi yeye atasimama? Hawezi taban, akida atashindwa katika vita. Akajua, akaona bora niende mimi mwenyewe nionane naye na nione anataka kitu gani. Akatoka kutoka Yemen anataka kwenda paka Sham aonane na Sayyidina Suleiman afahamu anataka kitu gani, kama wazungumzia kuhusu mpatano yoyote iwe. Sayyidina Suleiman kajua kama Bilqis anakuja, na yeye kakaa pale katika watu wake wale mawazir, akawaambia ayyukum yatini biarshiha, nani aniletee kiti chake kile anakaa cha ufalme kabla hawajaja na wao wani yani Waislamu. Hapa Ifrit yuko jini kakaa pale alikuwa, akamwambia mimi nitakuletea hichi kiti chake kabla hatujamaliza hii tulivyokaa, yani mazungumzo yetu na nini, tukishamaliza kiti chake kitakuwa. Kidogo kuna mtu pale mwanaume, Allah subhanahu wa ta'ala kampa ilmu kubwa, ilmu katika dini na ilmu katika alkitab. Wanisema ulama kama labda Jibril alayhi salam, wengine wakasema la, huyu sio Jibril. Allah akasema yani mtu kampa ilmu huyu mwanaume salih mu'min anaitwa Asif. Yeye Allah kampa ilmu na kampa jina lake al-A'zam, akamwambia mimi nitaileta kiti chake kabla macho yako ukiona kitu ukakirudisha, yani kabla macho yako hujafunga tu basi hivi, yani second, subhanallah, kiti kitakuwa hapa. Na kweli ijafita second, kiti chake thania kinikuwa kinitoka kutoka Yemen vipi? Na akasema ana alqawi alamin, yani mimi na nguvu takileta na amana nitakiangalia. Sayyidina Suleiman alayhi salam kaona kiti cha Bilqis kwa yani sakan, mnaona, yani aqal min hata dakika haijafika. Subhanallah, yani kabla jicho lake lijafa, anatizama kitu kabla macho lijafunga hivi akaifungua tena, ona vipi? Subhanallah, alivyoona hii kafahamu na Allah subhanahu wa ta'ala ana mtihani, anampa mtihani kwa utajiri na anampa mtihani kwa ufalme. Mtihani sio basi mtu anakuwa kwa maskini, mtihani hata kwa ufalme. Naye kaifahamu Sayyidina Suleiman akasema hadha min fadli rabbi, hii yote neema kwa rabbil alamin, sio kwangu, sio kwa jitihada yangu, sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili yangu, walakin hii yote fadhl ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia al-aya liyabluwani, anipe mtihani, ashkur, nishukuru, am akfur, am takfuru. Kisha akamalizia akasema waman shakara, yule atashukuru, anashukuru kwa nafsi yake, yeye ndo atapata kheri, yeye ndo atapata thawabu, yeye ndo atapata akhira aljanna.
Anashukuru kwa nafsi yake. Yule mtu atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inama yeye anajishukuru nafsi yake. Waman kafara, na yule mtu atakufuru, Allah subhanahu wa ta'ala ghani, Allah ghani karim. Allahu akbar. I'malu ala Dawuda shukra. Oneni vipi ala Daud walipewa ufalme Sayyidina Suleiman na babake kabla, lakini abd wanashukuru, wanajua kama Allah subhanahu wa ta'ala katupa hata ufalme, lakini atupe mtihani katika ufalme. Kisha Sayyidina Suleiman akataka akaja Bilqis. Kabla hajaja Bilqis, Sayyidina Suleiman akataka kuona akili yake, hal huyu mwanamke ana hikma au hana? Akawambia watu wake, nakiru laha arsha, badilisheni kiti chake, kibadilisheni kile kiti cha ufalme, yani kama ziko stone toeni zile stone, au badilisheni rangi za stone, au zidisheni vitu katika kile kiti, au toeni kitu. Alivyokuja Bilqis, alivyoingia pale, akaulizwa, ahakadha arshak, yani hivi kiti chako kile unakikaa? Akajibu Bilqis akasema kaannahu, yani kama hiyo. Shuf ana akili vipi mwanamke. Yani mtu mwingine atakaa anaanza kutia wasiwasi, vipi kiti changu kama hichi ndo hichi kiti changu ndo hichi hichi, lakini kibadilika kidogo. Ataanza yani kusema vipi mlikileta kwa dakika vipi? Lakini yeye ana akili, ana uzito, mfalme yeye mwanamke. Hajawambia chochote. Wao walimuuliza hivi kiti chako hivi ndo hivi kiti chako? Kawajibu kaannahu, kama hivyo, kama sio so, yani hajajibu ndo hicho, la, akasema kama hu. Wanasema vipi yeye ana akili na dhakia na ana hikma, kama alivyoulizwa kajibu. Wao walitaka kumshabih, yani kama hichi kiti chako, naye akawajibu kama hicho labda, bas kaannahu hu. Shuf kif ana akili, yani kwa swali vile vile hivi kiti chako, yeye akajibu kama hivyo. Shufu akili yake vipi. Hapa Sayyidina Suleiman kajua kama huyu mwanamke ana akili na ilmu, lakini yeye akasema wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin, yani Allah katupa ilmu kabla yake na sisi Waislamu. Kisha subhanallah, kitu gani kilimwacha mwanamke? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitu gani kilimwacha mwanamke aabudu jua? Wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llah annaha kanat min qaumin kafirin. Yani ile kitu inimwacha yeye asiwe Muislamu kwa sababu yeye famili yake na watu wake wote makafiri. Mara nyingine unayo mtu unaomba kwa nini Uislamu? Anakuambia siwezi kusilimu, watu wangu, familia yangu wataniua, watani. Yeye kwa sababu kazaliwa katika hii, kakulia katika hii family, ndio hivi familia yake yote makafiri, lakini yeye ana akili mwanamke, anajua anna Allah subhanahu wa ta'ala ino hii kitu haq. Sayyidina Suleiman akataka kumpa zaidi, akamwambia njoo uingie sarh ile palace, ile pahali anakaa Sayyidina Suleiman alayhi salam. Alivyoingia ile pahali ilikuwa kuna maji yanapita kama mto. Akachukua nguo yake, akaogopa nguo yake iruani na ile maji, akanyanyua nguo yake, yani miguu yake ikaonekana. Wakamwambia yeye hajaona maendeleo katika hadhara. Ilikuwa Yemen, Sayyidina Suleiman wako mbali sana katika maendeleo ya hadhara na kujenga. Wakamwambia hii yote subhanallah, glass na chini yake maji. Allahu akbar. Alivyoona hivi, hajaona maisha yake kitu kama hiki. Na Sayyidina Suleiman yeye akaanza kuogopa alivyochukua nguo yake kwa sababu maji isiingie. Sayyidina Suleiman akamwambia la, la, hahitaji, ingia, hii yote glass na maji chini yake. Hata hivi sasa kitu kama hiki kikubwa sana, ukikiona utashangaa. Subhanallah. Baada hii Sayyidina Suleiman akamuita kwa Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Allah na Islam na ala tul, kwa sababu yule mwanamke ana akili, kajua kama hii haq, Na hii na huyu nabii ala tul kasema qalat rabbi inni dhalamtu nafsi, najidhulumu nafsi yangu ya Allah, wa aslamtu, na nkaslimu maa Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ya Allah, huyu mwanamke ajabu, huyu mwanamke hamna kama hivi, kapata ufalme, kapata ilmu, kapata hikma, kapata akili, kapata siasa, kapata akhlaq, kapata ukweli, kapata roho yake safi, haina, hajajikabar, hajajiona akasema mi pia mfalme, mi nitabaki katika dini ya familia yangu na nini, wala hajafanya kibr, lakini alivyojua haq ala tul kaingia. Hii ndo akili, na ndo hivi kwa akili yake na hikma yake, na vipi hana hajioni naye mfalme. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia amtaji katika Qur'ani Karim na isomwe surati An-Naml mpaka siku ya Kiyama. Tunataja stori ya Sayyidina Suleiman alayhi salam na Bilqis malikat Saba. Bilqis kakubali awe na watu salihin, ndio hivi akasema wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'i al-hajat, wa tutahhiruna min jami'i as-sayyi'at, wa tarfa'na biha 'indaka a'la ad-darajat, wa tuballighuna aqsa al-ghayat min jami'i al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.